Rais William Ruto ameutaka Umoja wa Ulaya kuendeleza msukumo wa kuhitimisha makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kupanua msingi wa usafirishaji wa bidhaa kwa lengo la kupanua uchumi wa Kenya. Kenya husafirisha maua na mazao ya kilimo Ulaya na kununua bidhaa mbalimbali za mitambo kutoka Ulaya.
Wakizungumza katika hafla ya siku 2 kwa lengo la kufungua biashara Ulaya, hasa kwenye sekta ya kilimo, nishati na teknolojia, Rais Ruto alisisitiza haja ya kupanua soko hilo ili kusaidia taifa kupanua mabawa yake kibiashara.
Trading with the EU helps Kenya create millions of direct and indirect jobs in tea, coffee, cut flowers and peas value chains, which are our main exports. Kenya and the EU are engaged in a fairly vigorous trade regime. It is only reasonable that as business partners on such a scale, we should be engaging more and engaging all the time.
Taifa la Kenya linasafirisha maua na bidhaa za kilimo Ulaya. Aidha, tunafaidika pia kwa kununua bidhaa mbalimbali kutoka Ulaya. Na hivyo waziri wa biashara Moses Kuria kutilia mkazo uhusiano huo.
We are ready to champion and to take the body blows for this very difficult decision. And as a minister in charge of industry, I know I am under pressure from industry asking me, are we really able to industrialize on green? And I've been promised that in that journey we are not alone. And Ambassador has promised me that Europe will open the checkbook as was indeed agreed in Sharm el-Sheikh.
Muungano wa Mataifa ya Ulaya pia imeapa kujitoa kuunga mkono uundaji na utekelezaji wa mabadiliko kuelekea uimarishaji wa uchumi wa Kenya. Henriette Geiger, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Kenya, amewashauri wauzaji wa Kenya kufaidika kutokana na miendo na mabadiliko katika uchumi za EU.
For the first time, the EU and its member states have brought companies from the European Union and Kenya together. In the coming 2 days, more than 700 people will discuss how to increase investment from the EU to Kenya, how to increase trade between the 27 EU member states and Kenya.
Muungano wa Ulaya unasisitiza kuwa kuna haja ya taifa kukabiliana na ufisadi ili kufaidika. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.